Tatizo la baadhi ya wanaume kuendelea kupigwa na wake zao limeelezwa kuendelea kushamiri hasa katika halmashauri ya wilaya ya Mtwara, ikidaiwa kwamba linatokana na baadhi yao kushindwa kujitokeza kudai haki zao kwenye vyombo vya kisheria kwa madai ya kuona aibu. John Kasembe ndiye anafafanua zaidi kuhusiana na hili.
Ni alama kubwa ya mkoa wa Mtwara. Hapa nilipo nipo mwanzoni mwa mji wa Mtwara. Tatizo la wanaume kupigwa na wake zao imekuwa ikijitokeza katika maeneo mengi ya mji wa Mtwara. Jambo hilo alikuwa likiishia hapo. Baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Mtwara limejitokeza, ambapo mbunge wa jimbo la Mtwara Vijijini amewataka wanaume kujitokeza kutetea haki zao.
Hata watoto wa kiume wananyanyaswa, wanafanyiwa michezo ambayo sio. Kwa hiyo niombe idara iache kujielekeza kwa wanawake, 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 wanawake. Wanawake kwa mimi au ukanda wa pwani ninaowajua, wengi wao ndio wanyanyasaji kwa wanaume kuliko hata wanaume mnaowafikiria. Mnasema uongo, heshima madiwani wanaume. Kuna watu wanachapwa hapa, kuna watu wanapika, wengine wamepaka ina kule, kuna watu wanakuna nazi wako.
Kutokana na swala hilo, ikanilazimu kuingia mitaani kupata maoni ya wakazi wa mji wa Mtwara.
Nishaona jirani yangu, unaona mambo kama haya yanatokea tena hadharani, na ikiwezekana hata wakati mwingine wako ndani, wakati wa kufanya kitendo cha ngono hawezi kupata mpaka kwanza achezeshwe ngoma.
Hii kwa upande wangu mimi naionea, naona kama ni makubaliano kati ya hizi pande mbili, yani mwanzoni kabisa mwa hiyo ndoa makubaliano yao yalikuwa vipi?
Kikubwa ambacho nakiona ni kwamba migogoro mingi inaanza ni kwa sababu ya wananchi wenyewe wenye maeneo yao wanakosa maadili ya kindoa, na iko zana ya migogoro inayotokea inayochanganywa wanawake kwa wanaume ni kwa sababu makundi ya wakina mama wengi wanaokaa udharau ndoa zao.
Kwa upande wake, afisa ustawi wa jamii naye anaelezea ukubwa wa tatizo hilo.
Zaidi wakati mwingine ukienda kwenye mikutano ya hadhara, wanaume wanaishia tu kusema ndio na sisi huwa tunanyanyaswa, lakini hasemi na wala hajitolei, hatoi, hayuko tayari kushirikiana na maafisa kwenda kusema kwamba namna gani mimi nanyanyaswa au nahitaji msaada fulani, lakini wanawake wanakuwa kwao ni wepesi, na ndio maana sasa hivi unyanyasaji kwa wanawake unapungua kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wako wazi kusema.
Tatizo la wanaume kupigwa na wake zao limekuwa likijitokeza hasa katika maeneo ya halmashauri ya wilaya ya Mtwara. Changamoto kubwa ni wanaume kuto kujitokeza kudai haki zao. Kutoka Mtwara, mimi ni John Kasembe wa Azam News.